Kila mtu akatengeneza utaratibu wa mazoezi kuwa sehemu ya maisha yake. Kama
Simba Bukombe, mwalimu wa mazoezi ya viungo, akijaribu kuambia walio tayari kufanya mazoezi juu ya umuhimu wa kujitoa na kufanya mazoezi.
2, 3, 4, 5.
Kwa hakika, bila hata kufanya juhudi ya kuongeza jambo, mazoezi yana umuhimu wa pekee kwa jamii, hususan wale wanaotumia muda mwingi kukaa maofisini wakinyunyizwa na kiyoyozi.
Kadri umri unavyozidi kwenda, ukizaa, ukikaa huku maofisini, kwa sababu unaingia asubuhi na gari, unatoka na gari. Sasa usipopata muda wa kufanya mazoezi unapata mwili kwa haraka sana.
Mazoezi yana umuhimu, sio kupunguza tu mwili, kuchangia labda kupunguza mafuta mwilini, mtu akae sawa, hapana. Kuweka mwili ukae sawa ili kujiepusha na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza kukuattack kama binadamu, sababu mwili unapokuwa hauko fit, hata magonjwa ni rahisi sana kukuvamia wewe binadamu.
Mwili wa binadamu baada ya kufikisha miaka 35 na kuendelea mbele, viungo vya mwili vingi vinaanza kuchoka. Kwa hiyo kwa kuchoka huko, kwa kupitia mazoezi unajikuta mtu unarudisha nguvu au unarudisha afya.
Mfumo wa upumuaji unahitaji mazoezi kwa vile wataalamu wa tiba ndivyo wanavyoshauri.
Unapokuwa unafanya mazoezi, mfumo wa upumuaji kwa ujumla huwa unarekebishwa na mazoezi. Yaani dawa ya mfumo wa upumuaji ni mazoezi kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo unapofanya mazoezi, mazoezi yanaweza yakakusaidia. Kama si mpango wa Mungu uondoke kwa tatizo hilo, mazoezi yanakusaidia sana. Pindi ambapo yanaweza yakakukinga usipate tatizo na yanaweza yakakusaidia wakati tayari umeshapata tatizo.
Kwa upande mwingine, muziki na mazoezi vina siri kubwa kumfanya anayefanya mazoezi kutosikia uchovu.
Kwa hiyo tunaweka mziki moja, mziki umuongoze kufanya yale mazoezi. Mziki unamuongoza kwa zile biti zake, kwa sababu ziko kwenye hesabu, hazipishani. Haiwezi ikawa biti nyingine ni baada ya sekunde 4, nyingine ikawa ni baada ya sekunde 3, haiwezekani. Kama ni 4 ni 4, kama ni 5 ni 5. Inamsaidia kwenda na hizo step vizuri bila kupishana pishana.
Wataalamu wanasema mwili usiojishughulisha na mazoezi ni karakana ya kuvamiwa na magonjwa, kwa vile afya na mazoezi vina uhusiano wa pamoja. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.